EP. Unazindua EP kwenye baa? Nimeona wasanii kibao wamezindua EP zao hapa juzi juzi. Hakuna msanii aliyezindua ukumbi wa kuridhisha. Ibra, huyu nani, huyu nani mwingine amezindua EP, Zuchu.
Zuchu.
Mnazindua maeneo ambayo hayaendi kulingana na statasi zenu. Acheni ubaili, na sio swala la ubaili hapa. Our Miracle Garden bei zetu ni nafuu. Acheni kwenda huko uchochoroni, sehemu ambayo kidogo ukipita hivi unakutana na choo, ukipinda hivi unakutana na choo, hali ya hewa yenyewe hata haivutii. Kwa hiyo karibuni sana wasanii, mpate huduma iliyokuwa bora. Nimefurahi, naona sasa Diamond saizi anawatoa pumzi kwelikweli wasanii wa Tanzania, ili mimi siwezi kulifumbia macho. Komasava imekuwa inaenda viral kwelikweli, na tumeona Diamond yuko Cote d'Ivoire huko, anapiga show. Sasa ni rasmi Diamond hana mpinzani. Mimi lazima tunaongea ubalozi, lakini tunapokuja kwenye fact lazima tuzungumze tuwe wazi. Harmonize, Rayvanny, Alikiba, Diamond ameseti standard, amewawekea mlima mkubwa wa kuupanda. Wallahi msipokaa vizuri itawachukua miaka 100 huo mlima ambao Diamond ameutengeneza hamtaupanda. Kwa sababu nimeona tu hizi sikukuu, wewe unajiita msanii mkubwa, unaenda kuperform mkoani. Mwenzio msanii mkubwa yuko Cote d'Ivoire huko anapiga show kubwa. Anapiga show sehemu ambapo watu wanaongea Kifaransa. Wewe upo mkoani unakimbizana na vumbi kwenye PA. Ukishaona msanii anategemea PA, anaenda kupiga show za PA, ujue huyo msanii Krishna ya habari. Kwamba mpaka ukae kwenye gari hivi watu wakuone, fulani yule umeisha.
Harmonize huyo, lakini ni shabiki yake.
Sasa wewe una tofauti gani na Mr. Pimbi? Mwenyewe napiga zangu show za PA huko.
Huo ujumbe wa Harmonize alikuwa Chunya.
Wasanii wote.
Harmonize ndo alikuwa kwenye PA Chunya.
Mimi nasemea wasanii wote, ukishajiona kama Harmonize yumo na basi na yeye atakuwemo. Ukishajiona unapiga show ya PA, ujue wewe bado ni local artist. Sababu international artist wewe utamleta nani Rick Ross hapa umpigishe nani show za PA? Rick Ross au umemleta nani Burna Boy utampigisha PA hapa Dar es Salaam? Ukishaona wewe msanii unapiga PA umeisha. Diamond kaita Cote d'Ivoire, kapiga PA, mmeona kuna PA kule? Msanii mkubwa huhitaji PA. Badilikeni wasanii. Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Marioo, wekeni fedha katika nyimbo zenu. Wasanii wengi mnafeli kwa sababu hamweki pesa katika shughuli, katika muziki wenu. Angalia, mlikuwa mnamcheka Diamond wakati anaenda anamchukua Pogba, anamchukua si fulani, anamchukua fulani, anamfanyia challenge, au wakina Eto'o, wakina Emmanuel Adebayor, wakina Chris Brown, mnamcheka kwenye Komasava.
Sio wanamcheka Mr. Pimbi, ulikuwa unamcheka pia.
Mimi siwezi cheka maendeleo bana. Kama nilicheka labda nilikuwa nimelewa.
Ulimcheka.
So mtu mzima mimi nicheke maendeleo.
Kwenye interview zako ulikuwa unakataa kuhusu Pogba kufanya challenge na nini?
Nitakuwa sio mzima, nilikuwa sio mzima.
Ulikuwa sio mzima, unakubali.
Kuna wakati unashikwa na mhemko tu.
Kwa unakubali kama ulikuwa unamkataa Diamond, ulikuwa unamkosea.
Siwezi kumkataa Diamond. Siwezi kumkataa Diamond, na kama nilikuwa namkataa nitakuwa nilivishwa kitu, sio bure. Wewe una akili zako timamu unaweza ukamkataa Diamond? Mtu anaenda anapeperusha bendera ya nchi huko Cote d'Ivoire, watu wanazungumza Kifaransa. Alafu kuna mtu yuko nani mabonde kuinama yuko na PA, alafu mfanisha na Diamond. Diamond in next level. Ameweka standard ambayo wasanii wengine hamwezi kuifikia. Na ili muifikie mnahitaji miaka 100. Mnisikie, mnahitaji miaka 100. Kwa hivyo nimalize tu kusema kwamba wasanii karibuni sana Our Miracle Garden. Hata mnapozindua hizo EP zenu na album zenu, unaenda unazindua EP ama album, unaenda kwenye ukumbi wa kawaida, wakati kuna Miracle Garden na Mr. Pimbi ni balozi. Harmonize wewe ni bosi wangu, lazima nikwambie ukweli. Rayvanny wewe ni bosi wangu, lazima nikwambie ukweli. Kuanzia sasa mimi sasa ni balozi wa Miracle Garden. Karibuni. Acheni mambo ya kuchochora chochora kwenye kumbi za uchochoroni huko. Karibuni Our Miracle Garden mpate kile kitu ambacho kinaendana na status yenu na hadhi yenu. Mimi nimemaliza.
Yeah. EP ya Ibra na EP ya Zuchu. Comment yako mzee wa facts.
EP ya Ibra na Zuchu. Sasa wewe umesikia Zuchu ana trend nchi zaidi ya 20 duniani. Utafanisha na Ibra ana trend nchi ngapi?
EP ya Zuchu iko juu. Lazima we have to speak the truth. Tunapokuja kwenye uhalisia, lazima tuzungumze uhalisia. Kuna watu walikuwa wanaropoka, mimi nawasikia, EP ya Zuchu hamna kitu. Haya, takwimu zimetoka. Haya, hizo takwimu Zuchu kanunua. Kanunua takwimu. Album ina trend nchi zaidi ya 20 duniani.
Wangetaja site ambao wanapatikana kwenye mitandao na namba za simu,
Namba kama zipo.
Yes, ukihitaji kutupata Our Miracle Garden kote Instagram, TikTok, Facebook, mitandao yote tunapatikana kwa jina Our Miracle Garden. Mnaweza mkaja mkatufollow hapo na mkaona pia, kwa wale watu ambao hawajapata kuona picha zaidi au mnahitaji kuona muonekano zaidi, huku tumeweka picha za kutosha na mambo ni mazuri zaidi. Ukija pale unaona picha, unajiridhisha, picha ni za kutosha na unaweza ukatufollow na mambo yakaenda bulbul.
namba za ofisi.
Namba za ofisi nimwachie management watataja hapa au baadaye tunaweza tukawapa mkaweka kwenye video hapo ili mambo yakaenda bulbul. Lakini ukija kwenye mitandao ya kijamii ukitu DM itakuwa ni rahisi zaidi.
Kama zipo zitajwe.
Angetaja tu.
Okay, sawa.
Sasa subiri kwanza nizichukue. Babu.
Wakati na ni safari ya magorofa matano kama anavyosema kwamba ile la kwanza.
Matano.
Mimi kiukweli, to be honest, nyumba ya Harmonize niliyoiona kama ni ile niliyoiona mimi, bado kulingana na level ya Harmonize bado haijanishawishi wala haijanishtua.
Lakini mjengo wa maana sana ule ameonyesha.
Hapana, ni nyumba nzuri of course, huwezi kuidharau. Lazima umheshimu mtu ambaye alithubutu kujenga, no matter amejenga kibanda au hajajenga kibanda, lakini lazima umrespect mtu ambaye aliweza kununua kiwanja na akaweza kuthubutu kujenga. Nyumba ya Harmonize ni nzuri, lakini haiendani na status yake.
We.
Yes,
Lakini bado inaendelea kujengwa.
muonekano tu unatosha, ule muonekano tu wa mjengo unatosha.
Kwa hiyo
Kama kweli anaenda kukaa yeye, bado sio status yake. Kama anajenga tu labda aende akakae mama, akakae mdogo wake au akakae Ibra, ni sawa, nyumba ni nzuri, lakini kwa level ama status ya Harmonize bado, kwa sababu hata ukiangalia ile pale anapokaa headquarter bado hapaendi na level ya Harmonize.
Okay. Okay.
Anastahili kukaa zaidi ya pale. Harmonize ni mtu mkubwa jamani. Ukizungumza wasanii wakubwa Afrika lazima umzungumze na Harmonize. Pale bado Harmonize anahitaji kutoka akakae zaidi ya pale.
Lakini ule mjengo una space kubwa sana na niliona pia Aristotle alimpongeza Harmonize kwamba jumba kali pia space ya kutosha kabisa.
Unajua nyumba sio space tu. Nyumba ni pamoja na thamani ya nyumba na namna ambavyo umejenga. Umejenga kisasa, umejenga nyumba ambayo inaendana na status yako.
Kwa hiyo sio kujenga tu.
Sio kujenga tu. Kwanza lazima umpongeze kwa kujenga.
Sawa, mama, namba imekuja tayari?
Na,
Sawa, tupatie namba.
ni 0716 30 30 55, na tunapatikana pia kwa namba 0652 666 994. Namba hizi zinapatikana masaa 24.
Labda ungerudia kutaja location vizuri.
Anzia kabisa our anzia our garden, our miracle.
Location yetu ya Our Miracle Garden, garden ya maajabu, inapatikana kabisa mpakani mwa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, barabara ya Bagamoyo kutokea Dar es Salaam. Ukiwa unatokea Dar es Salaam, tuko mkono wa kulia, kituo kinaitwa Mapinga, karibu kabisa na shule ya Mtambani. Ukiwa unatokea Msata kwenda Dar es Salaam ni mkono wa kushoto, karibu na shule ya Mtambani. Karibuni sana, ni jirani sana na barabara ya lami, haizidi mita 50.
Watajie tena namba ya simu kwa msisitizo.
Namba ya simu ni 0716 30 30 55, kama mnavyoona namba zetu zilivyo rahisi, au 0652 666 994. Karibuni sana.
Mungu akupe maisha marefu ndugu yangu. Fred Vunjabei. Mungu akupe, ngoja nikilabe kiatu. Mungu akupe maisha marefu ndugu yangu. Mungu akupe, wewe ni tajiri. Mungu.
Baba Levo, ushaomba msamaha.
Mimi nimeshampunguza. Mimi sasa napiga madili yangu kwenye mataifa tajiri au uone? Mimi napiga mataifa nchi.
Yale matangazo